Fei Toto aanza balaa Dubai. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa kubwa ama breaking news ama taarifa iliyotufikia hivi punde ni kuhusiana na kiungo wa boli kutokea ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, Feisal Salum Fei Toto, ambaye kwa sasa ametimkia nje ya nchi, huku ikielezwa kwamba yuko nchini Dubai kwa mapumziko, ambapo akiwa huko tayari ameanza kuwasha moto, ameanza balaa lake baada ya muda mchache uliopita kushare video inayomwonyesha akiwa anafanya mazoezi ya kujiweka sawa kabla ya kuanza majukumu yake mapya. Nikukumbushe tu habari kubwa mjini kwa takribani wiki mbili zilizopita imekuwa ni kuhusiana na kiungo huyu mshambuliaji ama mchezeshaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, timu ya taifa ya Zanzibar Heroes pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kuhusiana na sakata lake la kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hayo yote yalianza kuzungumzwa kuanzia siku ya Disemba 23 ambapo taarifa zilivuja kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto kuweka ndani ya akaunti ya benki ya klabu ya soka ya Yanga kiasi cha shilingi milioni 112 za Kitanzania pamoja na mshahara wa miezi mitatu kama sehemu ya hatua za kuvunja mkataba ambao amekuwa nao ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa ambao unasalia mpaka Mei mwaka 2024. Nikukumbushe tu Jumamosi ya Disemba 24 mwaka huu, Feisal Salum kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram alishare taarifa ya kuwaaga wana Yanga ama barua ya kuaga wana Yanga, ambapo aliandika: asanteni, umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young Africans SC ama Yanga, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini na Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja uelekeo wetu, na tulihuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotutokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga. Hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upendo mlionionyesha tukiwa pamoja kwenye shida na raha, lakini lisilobudi hutendwa na hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi, ila maisha ndivyo yalivyo, mambo huja na kupita na kuna wakati yanajirudia. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri ya kuonana. Aliandika hivyo Feisal Salum Fei Toto siku ya Desemba 24 mwaka 2022 kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, akiwaaga Yanga kwa kile kilichoelezwa anaondoka ndani ya timu hiyo, huku taarifa mbalimbali zikieleza kwamba Feisal amepata dili jingine ambalo limemtajia fedha nyingi, ambapo mara kwa mara imekuwa ikihusishwa klabu ya soka ya Azam FC kuwa na uhitaji wa kumchukua kiungo huyo, licha ya kwamba hakuna kiongozi yoyote kutoka klabu hiyo ambaye amelithibitisha hilo, huku mtendaji mkuu wa klabu hiyo Abdukarim Amin Popat akithibitisha kwamba kwa sasa kikosi chao kinajitosheleza na hawaoni uhitaji wa kuongeza nyota mwingine ndani ya kikosi hicho. Sasa taarifa nyingine ni jana ambapo Feisal Salum Fei Toto pia alishare picha ambayo inamuonyesha, picha na video ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiwa anaondoka nchini kuelekea kule ambapo kumeelezwa kuwa ni Dubai kwa mapumziko mafupi, ambapo aliandika: Anasema alhamdulillah, nimefika salama tayari kwa kuanza majukumu yangu mapya, na walipo kupangia mpango waliokufuru wakufunge au wakuue au wakutoe, wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga yake, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa mipango, akikuoti sura Al-Anfal aya 30. Sasa baada ya hayo yote, leo hii muda mchache uliopita, Feisal Salum Feitoto ameonekana akifanya mazoezi katika moja ya gym ambayo inaonekana ama inaaminika kuwa ni ya nje ya nchi, na kuandika maneno yafuatayo, ambapo alishare tu video akiwa anafanya mazoezi na kuonyesha kuweka emoji za kushukuru, huku mchezaji wa Simba ama nahodha msaidizi wa Simba Mohamed Hussein akimkumbusha Feisal Salum kwa kumwambia mpunga wa kwanza mpe ndege na kuweka emoji ya kicheko. Feisal Salum Feitoto naye akajibu kwa kusema mpunga wa kwanza mpe ndege. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa zipo huko katika mtandao wa kijamii wa Instagram, Feisal Salum Feitoto akiwa amelianzisha. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Unayo nafasi ya kuendelea kusalia pamoja nasi kama mwanafamilia kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Endelea kushare na kulike content mbalimbali zinazoletwa hapa hapa Spotika Online TV. Lakini bonyeza alama ya kengele ama turn on notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakujia.